Naam, hawa miamba watatu walipoamua kuunda umoja wa Sahel na kuondoka kwenye umoja wa ECOWAS alafu na kukataa kurudi kwenye umoja wa ECOWAS, limekuwa ni pigo kubwa sana kwa upande huo wa ECOWAS ambayo kimsingi kwa sasa inaoperate kama ni chombo cha kusimamia maslahi ya mataifa ya nje, hususan taifa la Ufaransa, lakini Ulaya hiyo pamoja na Marekani. Kwa hiyo ndio maana sasa hili limekuwa ni pigo kubwa sana baada ya hawa miamba watatu kuweza kuacha kuendelea huko. Na mwanaukoo Mwafrika, majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi hapa, na leo nimekuja hapa nataka kuchambua pigo ambalo ni pigo kubwa sana kwa umoja wa ECOWAS, ambapo hawa miamba katika umoja huu wa Sahel walipoamua kuunda umoja wa kijeshi wa Sahel na kujiondoa kwenye umoja wa ECOWAS, lakini zimefanyika juhudi nyingi sana za kutaka kuwarudisha kwenye umoja wa ECOWAS, na juhudi hizi kwa bahati mbaya zimegonga mwamba, kwa sababu kumbuka, taifa la Burkina Faso, taifa la Mali na taifa la Niger, hawa viongozi ni wanajeshi. Na usisahau jambo moja, labda nikukumbushe kuwa kumbuka kuwa ECOWAS ni ECOWAS, kirefu cha ECOWAS kama ECOWAS ni Economic Community of West African States, ndio kirefu cha ECOWAS. Manake ni umoja wa kiuchumi kwa hizi nchi ambayo yalikuwa ni mataifa 15. Kwa sasa tutakuwa tunaongelea mataifa 12 kwa sababu tayari mataifa 13, amini mataifa matatu sorry, tayari yameshajitoa na kuunda umoja wa Sahel, umoja wa kijeshi wa Sahel. Kwa hiyo hii ECOWAS huku manake yenyewe imebaki na mataifa 12. Kwa kumekuwa na juhudi ambazo zimekuwa zikifanyika sana kutoka ECOWAS kwa ajili ya kutaka kuwarudisha hawa miamba huku kutokana na umoja wa Sahel waweze kurudi ECOWAS, lakini juhudi hizi zimegonga mwamba kwa bahati mbaya sana, kwa sababu tukumbuke ECOWAS ilianzishwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 1970 na bwana mmoja alikuwa ni rais wa Liberia, alikuwa anaitwa William Lubman, ambaye huu umoja wa ECOWAS ulizinduliwa rasmi hiyo tarehe 28 mwezi wa 5 1975 katika mji wa Lagos nchini Nigeria, ukiwa na malengo makuu manne. ECOWAS ikiwa na malengo makuu manne. Lengo la kwanza lilikuwa ni ushirikiano na utengamano kati ya mataifa wanachama. By the way, mataifa yalikuwa yameingia kwa kipindi hicho yalikuwa ni mataifa manne. Sasa ilikuwa ni ushirikiano kati ya haya mataifa ambayo ni wanachama wa ECOWAS. Jambo la pili ilikuwa ni kuunda sasa, ili kuboost uchumi na kuinua ile life standard ya nini ya watu, au kuinua hali ya maisha ya watu ili watu waweze kuishi vizuri, au watu wa hiyo West Africa. Jambo la tatu lilikuwa ni tuweke hiki chombo ambacho ni chombo cha uchumi au umoja huu wa kiuchumi, lengo likiwa ni kufanya maendeleo katika mataifa haya yatakayokuwa wanachama. Alafu jambo la nne ilikuwa ni usalama wa kiuchumi, lakini usalama pia pamoja wa raia pia. Ila kuanzia hapo sasa wale fathers ambao walikuwa wameanzisha huu umoja wa ECOWAS, hawa waliokuja huku mbeleni wameanza kwenda tofauti na vile ambavyo wale wazee walipokuwa wameanzisha umoja wa ECOWAS, imekuwa iko tofauti. Ndio maana unaona watu wa kwanza kutoka kwenye umoja wa ECOWAS sio hawa walioko leo hii. No, tutarudi nyuma tutamkuta Thomas Isidore Noel Sankara ambaye alikuwa ni rais wa taifa hili la Burkina Faso. Huyu ndio alikuwa mtu wa kwanza kwanza kujiondoa kwenye umoja wa ECOWAS, kwa sababu ECOWAS ilikuwa inafanya vitu tofauti na vile ambavyo malengo ya wale founders walivyoanzisha kuwa wafanye nini, lakini uchumi hamna. Haya, ECOWAS hii ikageuka, hii ECOWAS ikageuka ikawa ni chombo kwa ajili ya kutunza au kulinda maslahi ya mataifa ya kigeni, hasa hasa mataifa ya kutokea huko nje ya Afrika kama vile Ufaransa nimekuambia, kama vile Ulaya, tukiongelea Uingereza, lakini na Marekani pia. Kwa hiyo ikawa iko tofauti. Haya, huko ndiko ambako sasa kumekuwa maendeleo hamna. Ndiko ambako kumbuka umoja wa ECOWAS umelazimishwa Na Mfaransa kuanzia mwaka 1945 ambapo sasa Mfaransa alipeleka CFA franc, hela ya Kifaransa, kuwa manake hawa ili waweke reserve kubwa ya pesa zao waziweke kwenye mfumo wa CFA franc, ambapo sasa hiyo tena ikaja kuwa ni neo-colonialism. Baada ya kuondoa ule ukoloni ambao ulikuwepo, sasa tumekuja na neo-colonialism, koloni mambo leo wa namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaona hiyo West Africa ilikuwa imechanganyikiwa. West Africa hayo mataifa 15 hawana benki hii nini, Central Bank, tofauti na mataifa mengine. Aya, maendeleo huko ndio usiseme kabisa. Sasa ndio maana unaona hawa miamba watatu walipoamua sasa kuwa wanataka kujing'oa au kujiondoa kwenye huu umoja wa ECOWAS, umoja wa kinafiki, matokeo yake ni kuwa huu walipojiondoa, kwa sababu tunakumbuka by the way kwa influence ya Vladimir Vladimirovich Putin, walipokuwa wameamua kujiondoa hawa miamba, baada tu ya kujiondoa kukaanza kufanyika kila namna ya kutaka kuwarudisha. Na unakumbuka hata huyu Diomaye Faye, rais wa Senegal huyu ambaye mimi namuona ni kibaraka tu, ambaye naye pia vile vile alisema nitafanya kila niwezalo kuweza kuwarudisha ndugu zetu. Tena alisema our brothers, ili tuweze kuwarudisha katika familia hii ya ECOWAS. Lakini tunakumbuka alienda Mali hakuongea. Yani alipokutana na Assimi Goita, huyu Kanali Assimi Goita ambaye ndio rais wa sasa wa Mali, hakuongea. Alipoenda nchini Burkina Faso akakutana na Ibrahim Traore ambaye ndio rais wa sasa wa Burkina Faso, hakuongelea hilo jambo, na mpaka alipoulizwa akasema mimi sio mpatanishi kati ya ECOWAS na wakina Ibrahim Traore, nilienda kuongea mambo yangu ya nchi yangu, ushirikiano kati ya nchi yangu na taifa la Burkina Faso au rais wa Burkina Faso. Kwa hiyo hizi juhudi zote ambazo zimekuwa zikifanyika zimegonga mwamba kwa hawa miamba, kwa sababu ni watu wamejitambua, kwa sababu kile ambacho ECOWAS ilianzishwa kwacho, malengo yale yote manne niliyokuambia, hakuna lengo hata moja limeweza kutimia. Kwanza, ushirikiano hakuna. Ukiachilia mbali ushirikiano, uchumi ndio usiseme, kwa sababu hizo nchi maendeleo hakuna. Haya, hizo nchi zimekuwa zikisumbuliwa sana na masuala ya ugaidi, ambayo masuala haya Mfaransa wala hata hajali. Na sio tu kutokujali, Mfaransa ndio amekuwa ni mfadhili mkubwa sana wa makundi haya ya kinyang'ao ambayo ndio yanayosumbua. Na mnakumbuka wakati Ibrahim Traore anaingia madarakani, amedili sana na haya makundi ya kigaidi, amedili sana na haya makundi ya kinyang'ao. Mwisho wa siku sasa, baada ya kuwa, kwa sababu kumbuka Mfaransa alikuwa anaongea Ibrahim Traore anasema Mfaransa alikuwa haruhusu wao kununua silaha kwa sababu wanakuta magaidi wana silaha kali kuliko za serikali au za jeshi la nini la nchi, lakini haruhusu Mfaransa. Mfaransa anasema mtanunua kwetu sisi. Kumbe Mfaransa kwa upande mwingine, mkono mwingine, yeye ndio anayafadhili haya makundi ya kigaidi yaendelee kupigana hapo, aendelee kuchota mali, aendelee kuiba mali. Nimekuwa nikiwaambieni siku zote, makundi yote ya kigaidi, mtu pekee anayeweza kudili na haya makundi ya manyang'au ni Vladimir Putin, lakini hawa wengine wote ni wanafiki tu wanaokuambia oh, tunataka kudili na magaidi, si hawa wote wengine ni wanafiki. Ni Putin tu ndio ana uwezo wa kudili proper na haya makundi ambayo ni makundi ya kigaidi. Kwa hiyo hilo likawa liko katika namna hiyo na liko kwa njia hiyo pia. Kwa hiyo sasa hawa ECOWAS, jambo la kwanza ukumbuke sio tu haliko kisiasa, lakini liko ni jambo linalohusu uchumi pia, lakini ni jambo pia linalohusu jiografia pia, masuala ya kijiografia, kwa sababu kumbuka, mfano kama haya mataifa matatu yaliyojiondoa, population yake ni watu milioni 80 wamejitoa kwenye umoja wa ECOWAS. Maana yake hapo pato, kwa sababu kuna pato ambalo lilikuwa hizi nchi zote zinakusanya kwa ajili ya huo umoja. Ndio maana nikakwambia ECOWAS kikabadilika kikawa ni chombo cha kulinda interest za mataifa ya nje. Lakini ukiachilia mbali hilo, square kilomita za mraba ni karibia ni zaidi ya milioni 2 ambazo sasa baada ya haya mataifa matatu kujiondoa, Mali, Burkina Faso pamoja na Niger, baada ya kujiondoa hapo. Lakini pia vile vile ukumbuke ECOWAS inakosa. Tukisema ECOWAS, kumbuka nimekuambia ni chombo cha Wafaransa, hiki kimegeuka kuwa chombo cha Wafaransa. Ukumbuke ECOWAS pia itakosa madini katika haya mataifa matatu, kwa sababu madini kama ya uranium, madini kama ya dhahabu. Dhahabu Mali na Burkina Faso hawa ndio wanaongoza kwa dhahabu.
Lakini Niger hii ndio inaongoza kwa uranium. Ukumbuke asilimia 65 mpaka 70 ya nishati ya Ufaransa ilikuwa inategemea uranium kutokea Niger. Kwa haya yote yatakosekana. Kwa limekuwa ni pigo kubwa sana kwa ECOWAS, sio tu ECOWAS lakini pia na mataifa ambayo yamekuwa yakitegemea hiki chombo hiki cha au umoja wa ECOWAS kuweza kuwasaidia. Na ndio maana mtakumbuka siku moja niliongea hapa bwana mmoja kule Marekani, nafikiri yeye ni governor anaitwa Matt Gaetz, ambaye yeye alishangaa serikali ya Marekani kuwaacha Niger waweze kutoka kwenye umoja wa ECOWAS. Alisema hata hivyo bado hatujachelewa, tunaweza tukapeleka ndege kule ya kivita ili tuweze kuzuia ili waweze kurudi. Kwa hiyo wanataka by fire by force hawa jamaa waweze kurudi, lakini wamekataa kwa mara nyingine kuweza kurudi kwenye umoja wa ECOWAS. Hilo limekuwa ni pigo ambalo Mfaransa amekuwa siku zote akiendelea kutafuta, na hivyo niliongea hapa, Mfaransa hana shida, pindua neni, fanyeni hivi, lakini tukigusa maslahi yake hapo ndio penye shida. Sasa kumbuka hao wakina Ibrahim Traore wanafanya, na nimekuambia juzi hapa, taifa la Mali na Burkina Faso sasa na Niger inakuja, haya yako free, ni mataifa ambayo hayadaiwi na mtu yeyote. Ndio maana unakumbuka kama Ibrahim Traore alipiga pini hii benki ya dunia, World Bank pale na nini na IMF, akawapiga pini kabisa, akasema misaada yenu hapana, hatuitaki tena kwa sababu ni misaada ya utumwa. Kwa hiyo wanaukua Mwafrika, hili ndilo ambalo nikaona niweze kuwashirikisha kuwa hapa tayari ECOWAS wana pigo kubwa, kwa sababu wamejaribu kuwaambia tena hawa miamba ya mataifa matatu ambayo yanaunda umoja wa kijeshi wa Saheli waweze kurudi, wamekataa, kwa sababu hawa wametaka kudili na matatizo ya mataifa yao na kusaidia raia wao. Asanteni sana, ninawashukuru.